Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelimishana na tupo katika kuelezana fadhila na thawabu ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Watu wengi sana tumekuwa tunaisoma Qur'an al-Karim, lakini hatujui fadhila zake, hatujui faida zake, hatujui mambo ambayo yanapatikana katika Qur'an al-Karim. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tuelezane kwa uchache hii Suratul Ikhlas, faida zake na khawasi zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna likulli shay'in nuran wa nurul Qur'ani qul huwallahu ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila kitu hapa duniani kina nuru yake, na nuru ya Qur'ani ni Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Hiyo ndio nuru ya Qur'ani. Inna likulli shay'an au inna likulli shay'in nuran wa nurul Qur'an qul huwallahu ahad. Kila kitu kina nuru yake hapa ulimwenguni, lakini nuru ya Qur'ani ni qul huwallahu ahad. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi, iyyakum, jilazimisheni, min kathiratun qira'at suratul Ikhlas, jilazimisheni kusoma sana Suratul Ikhlas, fa innaha nurul Qur'ani, kwa sababu hiyo Suratul Ikhlas ndiyo sura, ndiyo nuru ya Qur'ani. Utakapojilazimisha kusoma sana Suratul Ikhlas, basi hiyo ndio nuru ya Qur'ani. Kuna sahaba mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, inni kathira dhunubi fadulluni ala shay'in an aqra'a min alqur'ani. Sahaba yule alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mjumbe wa Allah, inni kathira dhunubi, mimi nina madhambi mengi, nina madhambi ambayo yamepitiliza mipaka. Sasa fadulluni ala shay'in, hebu nijulishe kitu, nifundishe kitu, an aqra'u, kitu hicho ninapokisoma katika Qur'ani, basi Allah atanisamehe madhambi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, alaika biqiraati Suratul Ikhlas, jilazimishe kusoma Suratul Ikhlas kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako kwa kuisoma sana Ikhlas. Hadithi ya tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man qaraa suratul Ikhlas 50 marra ba'da salatul fajr ghafara Allahu lahu dhunubahu 50 aman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi iliyotoka kwa Abu Huraira, radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Ikhlas ba'da salatul fajr 50 marra, mtu yoyote atakayesoma Suratul Ikhlas mara 50 baada ya swala ya alfajiri, ghafara Allahu lahu dhunubahu 50 aman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 utakaposoma Suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 50 baada ya swala alfajiri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufutia na atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 yaliyopita nyuma. Usiache kusoma sura hii kila baada ya alfajiri mara 50 ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, hasa katika hii miezi ambayo tunaenda nayo. Hizo ndio hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kusubscribe chini hapo.
Usiache kufuatilia darasa hizi ili uwe wa kwanza kupata fadhila kama hizi kubwa. Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah. Bonyeza neno hilo, Allah atakujalia kheri, utakuwa kwanza kupata darasa hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.